Ukitaka kufuatilia kila neno unalosemwa, kila kosa unalofanyiwa, wewe mwanandoa, wallahi maisha yako yataharibika. Na yule ambaye uliyekuwa naye ambaye ni mwanandoa mwenzako atafanya nini? Atakukimbia shekhe. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika ndoa zetu. Fakam wakaa baina zawjaini min mashakili, angalia, anasema ni matatizo mangapi ambayo yanatokea baina ya wanandoa. Kana sababuha taqassi ba'dihim ala ba'd, sababu yake ilikuwa ni nini? Ni kufuatiliana, baadhi ya wanandoa kuwafuatilia wanandoa wengine, watatabu'i al-akhta'i, na kufuatilia yale makosa, walbahthi anil maqasid, na kutafuta lengo lake mtu hasa kufanya hivi ni nini. Ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu ya wanandoa kufuatiliana kila kosa. Na tena kuna baadhi ya watu hasa hawasahau yale makosa. Leo mke wako amekufanyia kosa fulani, basi mkakaa mkayazungumza mkayamaliza. Siku ambayo kwamba amekuja kuteleza akafanya kosa jengine, kuna baadhi ya wanaume hawasahau, anamkumbushia lile kosa. We mshenzi, unakumbuka wakati fulani ulinifanyia kitu fulani, kisha leo umerudi pale pale umeamua kunifanyia kitu hiki. Ukiwa katika hali hii ya kwamba kosa lishafanyika, walirudia tena. Ukiwa katika hali hii wafuatilia kila jambo ndani ya nyumba kutaka kulijua, hasa wataka kujua lengo lake huyu mwanamke ni nini. Basi ndugu yangu katika imani, ndoa itafanya nini? Itakushinda. Walau annahum ruziqu ataghafula lazala anhum sharrun kathir, lau wanandoa hawa wengepewa jambo la kupotezea na kupuuzia yanayotokea kwenye ndoa zao, basi wallahi ingeepusha shari nyingi sana ndani ya ndoa. Qala al-A'mash rahimahullah, amesema mwanachuoni A'mash, Mwenyezi Mungu amrahamu, ataghafulu yutfi'u sharran kathira, jambo la kupotezea na kupuuzia linazima na kupoteza shari nyingi sana ndani ya ndoa. Ukiwa ni mwanamume wa kupuuzia na kupotezea, basi lile jambo unalolifanya linapoteza shari nyingi. Ukishindwa kupuuzia, maana yake shari nyingi zitakuwepo ndani ya nini? Ya ndoa.